Walilmu bijawazi alqasdi, walilmu bijawazi alqasdi, na mtu awe na elimu ya kwamba kupunguza swala inafaa. Sasa kama hujui kwamba kupunguza swala inafaa, ina maana unapunguza ya nini? Wewe unavyojua kwamba salatu dhuhuri ni raka 4, alafu uliposafiri eti ukaswali raka 2, wakati hujapata aya ya kuambia kama punguza au hadithi ya kuambia kama punguza, umetoa wapi? Hapo watu wa bid'a ndio huwa wanakamatiwa na salafiyun. Watu wa bid'a wanasema kwani ukisali mbili kuna nini? Kuna ubaya gani? Kwani kiongeza salatul maghrib ikaiswali raka 5 kuna ubaya gani? Si ni khairi juu ya khairi? Ubaya upo. Ubaya wake ni nini? Kama umeenda kinyume na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kuswalisha tatu ni dalili ya kwamba nne sio mradi wa sheria. Mtume kuswalisha rakaa tatu katika magharibi ni dalili ya kwamba rakaa ngapi? Nne sio mradi wa sheria. Mtume kuswalisha rakaa nne salatu al-isha ni dalili ya kwamba kuswalisha rakaa tano sio mradi wa sheria. Ma fa'alahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, yale aliyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma wujudi al-muqtadi, pamoja na kuwepo jambo ambalo linapelekea kufanya, wantifau al-mawani. Na nimesema mafaalahu au matarakahu? Mafaalahu, hapana, nataka matarakahu. Matarakahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, yale aliyoyaacha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma wujudi al-muqtadi, pamoja na kuwepo sababu za kumpelekea afanye akawa hajafanya, wantifau al-mawani, na kuondokana na vizuizi ambavyo vinamzuia asifanye. Tumefahamiana hapo. Fa fi'luhu bid'ah, kufanya jambo hilo ni bid'ah. Jambo lolote ambalo mtume hajafanya, sababu ya kufanya ilikuwepo, sababu ya kufanya ilikuwepo, vizuizi vya kumzuia asifanye havikuwepo, mtu atakifanya jambo hilo inakuwa ni bid'ah. Mfano wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa, na kuzaliwa kwake ni sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusherehekea birthday yake. Kutosherehekea kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam birthday, siku ya kuzaliwa kwake, na masahaba kutosherehekea siku ya kuzaliwa kwa Mtume sallama, wale watakaokuja wakasherehekea siku ya kuzaliwa kwa Mtume watakuwa wamefanya bid'a. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sababu ya kusherehekea ilikuwepo, vizuizi havikumzuia, hakuwa na kitu kilichomzuia. Tumeelewana hapo? Na yeye akawa hajasherehekea. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwamba kusherehekea mazazi ya Mtume sio maksudio ya Uislamu. Sio maksudio ya Uislamu kusherehekea mazazi ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa sababu Mtume alifanya sherehe nyingi ambazo tena ziko chini sana, kwa sababu mazazi ya Mtume ni makubwa, ni aula, na kutumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora. Mtume alisherehekea siku za Eid, anambeba Mama Aisha. Mtume anambeba Mama Aisha radhiallahu anha awaangalie wale mahabasha. Mama Aisha anawaangalia mahabasha wakiwa wanarusha nini? Wanarusha ile mikuki ndani ya msikiti, wanacheza cheza. Ni sherehe za Eid, Eid al-Fitr na Eid madha? Al-Adha. Mtume alifanya walima. Alifanya walima Mtume sallama, akawakusanya watu akafanya walima. Mtume sallama alifanya aqiqa. Yote ilikuwa ni nini hiyo? Ilikuwa ni mkusanyiko, alisa kadhalika. Lakini Mtume hakuwahi kuwakusanya watu kwa ajili ya mazazi yake alayhi salatu wassalam. Hii ni kuonyesha kwamba hujaacha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo hayo ilikuwa Mtume amekusudia kwamba halipo, na sio makusudio ya sheria kusherehekea mazazi yake alayhi salatu wassalam, sio makusudio. Kwa hiyo kusherehekea mazazi ya Mtume ni bid'a, na kama ni bid'a kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama itakuwa ni bid'a, ni babi aula wewe mwenyewe kusherehekea siku yako ya kuzaliwa ni bid'a. Wewe ni nani wewe? Shanipata hapo? Hiyo itakuwa ni mbabi aula. Myahudi mmoja akaja kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, hadithi fi Sahih al-Bukhari fi kitab al-Iman, akamwambia ya amira al-mu'minin, Ayatun fi kitabillahi nazalat au fi kitabikum nazalat. Akasema ewe Amirul Mu'minin, aya katika kitabu chenu imeteremka, law annaha ma'ashara al-yahudi nazalat, lau kama hii aya ingeteremka kwetu sisi Mayahudi, yani kwa wao, latakhadhna dhalika al-yawma 'idan, kwamba siku hiyo sisi tungeifanya kwamba ni siku ya sherehe ya Eid. Umar akamuuliza akasema, hiyo aya ni aya gani hiyo ambayo unaikusudia? Akasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo hii nimekuteremshieni, leo hii akmaltu lakum, nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimekuridhieni kwamba huu Uislamu ni dini. Umar akasema hapana, una hii aya tunajua, hii aya tunafahamu imeteremka wapi. Akasema fa hadhihi al-aya, hii aya nazalat fi Arafa, yani yaum Arafa, siku iliyoteremka tunaijua kwamba ni yaum Arafa. Pamoja na kwamba hiyo siku tunaijua kwamba iteremka yaum Arafa, hatusherekei. Raitum kaifa? Hiyo ndio takdiri ya maneno. Kwa sababu Umar hajasema kwamba nazalat yaum Arafa wala nahtafil au wala natakhidhuhu madha Eid. Ndio takdiri ya yale maneno, kwa sababu yanajulikana kikawaida katika Kiarabu huwa hawarejei maneno yale ambayo yanajulikana. Tumefahamia hapo? Ahyana huwa anaondoa khabar mubtada kwa sababu khabar mubtada anakuwa anajulikana ahyana, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anazungumzia masala ya vyakula na kivuli cha peponi, akasema ukuluha daimun, au akasemaje wadhilluha, kama chakula cha peponi ni chenye kuendelea kikatiki. Alafu aliposema wadhilluha alisema daimu? La, kwa sababu msafu ungekuwa mkubwa ingekuwa masala yako hivyo. Akasema wadhilluha, takdiri yake daimun, na vile vile hata kivuli chake ni chenye kuendelea, hamna masala ya kupigwa na jua. Kwa hiyo takdiri Umar radhiyallahu anhu akasema qad arifna dhalika al-yawma, tumeifahamu hiyo siku, wa huwa yawm Arafa, ni siku ya Arafa, fala nahtafil wala naj'aluhu 'idan, na wala hatuzaifanya kama ni siku ya Eid, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama lam yaj'alhu madha 'idan, mtume kuijalia kama ni Eid. Na sisi Eid kwetu sisi ni tawqifia, tunapokea kwenye Uislamu kwamba hii ni siku ya Eid, hii siku sio siku ya Eid. Sisi tumefahamiana hapo. Kwa hiyo vile vile katika maulidi tunafahamu kama mtume alizaliwa. Mtume sallallahu alayhi inafahamika kwamba alizaliwa, na yeye kwa kuwa hajatuambia kwamba tusherekee siku ya kuzaliwa kwake. Kwa hiyo tunasema kwamba jambo hili laisa maqsudan bimadha fi shar'i, sheria haijakusudia hivyo kwamba tusherekee mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuna kusherekea birthday ya Mtume. Kwa jambo aliloliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati kuna sababu ya kulifanya, kukawa hakuna vizuizi vya kumzuia Mtume kufanyaje kufanya, si ndivyo? Kulifanya jambo hilo nini? Ni bid'a, na ni dalili ya kwamba hilo jambo kwa sababu Mtume ameliacha na sababu za kumfanya alifanye zipo na hakuna vizuizi vya kumzuia, sio maksudio ya nini? Ya sheria. Miongoni mwa dalili zake baada ya hii dalili ya Umar ni salatu tarawih. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaswalisha siku ya kwanza tarawih, akawaswalisha siku ya pili tarawih, akawaswalisha siku ya tatu nini? Siku ya nne Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanyaje? Hakuonekana, au siku ya tatu, almuhimu hakuonekana siku nyingine iliyofuatia. Watu wakawa msikitini wamekaa wanasubiri Mtume awaswalishe tarawih, kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko anafanyaje? Yuko anaswali kivyake nyumbani. Thumma tala alaihim, kisha Mtume akawajia. Wakasema ya Rasulullah nantadhuruka, tunakusubiri ya Rasulullah. Akamwambia kwamba mimi sijaja kwa sababu ninaogopa isije kufanyaje, Salatu tarawih si kafaradhishwa. Kwa maana kuna nini hapo? Kwa nini kaiacha salatu tarawih? Salatu tarawih sababu ya kuiswali ipo, nayo ni mwezi wa Ramadhani, ni usiku, kwamba salatu tarawih ipo, ni sunna. Sababu ya kuifanya ipo, ndiyo ipo. Vizuizi vipo, ndiyo vimemzuia Mtume. Ni vipi? Yakhafu alla yufrad alaykum, anaogopa msije mkafaradhishiwa hii salatu tarawih. Anaogopa alayhi salatu wasalam, kwa sababu Mtume alikuwa ni raufur rahim, alikuwa ni mpole mwenye huruma, alikuwa anahurumia sana waumini wake na umma wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaja zama za Abu Bakari, zama za Umar. Umar akawakusanya Waislamu, fajamaa almuslimina fi Ramadhani, akawakusanya Waislamu katika Ramadhani, akamwambia sallu salata tarawih, akawawekea aima akina Ubay ibn Ka'b sayyidul qurra, akaambia wasalisheni hawa. Wakasema vipi Mtume aliacha? Akasema naam, Mtume aliacha kwa sababu kuna kizuizi kilimfanyaje, kilichomzuia. Ni kizuizi gani? Khafa alla yufradha alaina, aliogopa kwamba isije kafaradhisha juu yetu. Walana kad inqata alwahyi, wahyi ushakatika, hakuna wahyi utateremka ukasema kwamba sasa tarawih ni nini. Tumeelewana hapo? Mmeona mifano miwili. Hii ni dalili, hii ni kaida, ni bonge, ni kaida nzito ya kuweza kuipinga kila bid'a. Ma tarakahu an-nabiy sallallahu alayhi, kwa hiyo hii kaida inakuwa ma tarakahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma wujud al-muqtadi, sawa, wa wujud al-mani' fa fi'luhu sunnah. Hii ni kaida ya pili. Yale aliyoacha Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwepo sababu yake, lakini ikipatikana cha kuzuia kulifanya jambo hilo ni inakuwa ni nini? Ni sunna. Na mfano wake ni salatu tarawih. Mtume aliiacha, lakini kizuizi kilipatikana zama za Mtume. Kilipoondoka kile kizuizi, kuifanya inakuwa ni nini? Ni sunna. Kwa hiyo ilipoondoka kile kizuizi ikawa ni sunna ya kuiswali salatu at-tarawih. Kwa hiyo kuna kanuni kama tatu zinazofanana kama hivi, na hizi kanuni amezileta al-Imam Shatibi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-I'tisam. Sikumbuki ni mjadala wa